Nataka tusikize aliyosema Mohamed Ali mwaka mmoja uliopita.
Watu wanaumia, Mheshimiwa Spika, watu wanakufa. Mheshimiwa Spika, sisi tuna uwezo na Mungu hatusamehi sisi wabunge, kwa sababu tukiwa wagonjwa sisi tuna suluhu. Sisi tunaenda katika mahospitali ya kifahari, tunapanda ndege na kwenda Ulaya kutafuta matibabu, lakini Mungu anaturegesha katika majeneza na masanduku hadi nchini Kenya. Kisha tunaanza kupiga kelele na kusema ya kwamba vipi mbunge fulani aliweza kupelekwa nje aende apate matibabu, amerudi akiwa maiti. Ni aibu. Hatuwezi kutunga sheria za kuleta hospitali, sheria za kuleta usawa, sheria za kuleta haki. Leo sisi tunasikia uchungu mmoja wetu akituondokea, kwa sababu ametuondokea. Tumejaribu kila tuwelazo, tumetumia pesa, tumemwanza na Nairobi Hospital, tumemwanza na Aga Khan, tumempandisha ndege, ameenda Uingereza, ameenda Marekani, lakini hivyo hivyo amerudi akiwa maiti ndani ya sanduku. Mheshimiwa Spika, yule mama anayeuza mboga kule Kaloleni Giriama, yule mama ambaye anauza viazi kule Nyeri, yule mzee ambaye anakaa kule mashinani Turkana Pokot, Mheshimiwa Spika, nani anampeleka katika hizi hospitali? Nani anamkatia nauli ya kupanda ndege na kwenda Ulaya? Mheshimiwa Spika, hakuna atakayefanya hiyo, Mheshimiwa Spika, kuhakikisha kwamba watu hawa hawatapata haya matatizo. Mheshimiwa Spika, ni sisi wabunge wote kwa kauli moja tukubaliane ya kwamba hii ina umuhimu zaidi. Hii ni ya Wakenya asilimia 80 ambao hawana huduma za afya.
Naam, na moja kwa moja sasa nitamuuliza Mohamed Ali, mwaka mmoja baadaye umefanya nini? Maanake tena tunaona watu mashuhuri wamefariki, ndiposa mjadala umeanza tena wa saratani na hali ya afya humu nchini. Wengi wanauliza, je, vifo vina daraja? Maanake mwaka mmoja huo Wakenya wa kawaida walifariki, lakini hatukusikia wito ukitolewa.
Nadhani taifa hili ni taifa ambao tutazingatia kile kitabu cha Shamba la Wanyama. Kuna wanyama bora zaidi ya wengine, na Mungu atazidi kutuadhibu kwa sababu sisi viongozi tumeshindwa kutunga sheria za wananchi, tumeshindwa kutunga sheria za haki, tumeshindwa kutunga sheria za usawa. Na Mungu atatuadhibu tuwe kama mfano kwa maskini, kwa sababu hili swala limepewa kipaumbele baada ya kupoteza viongozi wawili. Je, wale wa Kenya tunawapoteza kila siku maskini walala hoi, nani anaangazia? Majuzi nimeona kwenye mtandao mama moja akilia pale Kenyatta. Kwa yes, 1350
Maanake alikosa, dadake alifariki, maanake alikosa shilingi 1950.
na hakupewa kipaumbele kwa sababu ni maskini wa kawaida na maskini hana lake Kenya. Niliweza kusema haya katika bunge mwaka uliopita na nikaweza kuwaonya wabunge wenzangu na kuwaambia tusipotunga sheria za kuleta hospitali na kuhakikisha kwamba tuna huduma bora za kiafya, basi Mungu atatuadhibu. Sisemi kutokana na vifo vya viongozi wawili Mungu anatuadhibu, lakini nasema tunaanza kufungua macho na kuona athari kubwa inayoletwa na ugonjwa wa saratani, na kama viongozi hatutachukua hatua ya kuhakikisha ya kwamba tumeweza kuhakikisha saratani tiba yake hata haina tiba yake, lakini imefikia wananchi wa kawaida kule chini, then tutakuwa tumepiga hatua mbele. Lakini nadhani tulilaaniwa kila siku tukipiga siasa.
Lakini wengi watauliza wewe binafsi umefanya nini?
Mimi binafsi nimeweza kuleta mswada kwenye bunge, na unajua ina utaratibu. Ikitoka pale inaenda mwezi 6, inapitia kamati ya afya ya bunge, kamati ya afya inapatia waziri wa afya, waziri wa afya anaipitisha, inarudi katika bunge, inakuwa sheria na mambo yanaanza kuwa mazuri. Lakini kama tunakuwa tukipitisha katika bunge na kufikisha, inafika stage fulani haifiki, haitoki hapo. Mimi binafsi sauti yangu nimepaza, mimi sina idhini ya kutia kalamu kule irudi kule, lakini ikirudi kwenye bunge nina nguvu ya kupiga kelele zaidi na kumtetea Mkenya wa kawaida.
Lakini wewe mwenyewe pia ungejitokeza, wengi watasema labda ungeshinikiza zaidi, ukawarai wenzako ukasema jamaa, hili ni jambo ambalo linapaswa kupewa kipaumbele.
Wenzangu walipitisha hili swala, sasa liko mikononi mwa waziri wa afya. Ni yeye atueleze ni kwa nini haifanyiki. Ni yeye atueleze. Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta alitoa amri na kusema kujengwa hospitali 6 nchini Kenya. Hakuna jiwe la msingi limewekwa mpaka wa leo.
Kwa hivyo yeye ndio anafaa ajibu haya maswali yote, kwa sababu yeye
Waziri, umejaribu kuwasiliana naye, wewe pia unatangamana kwa mfano na mtu kama naibu wa rais, mnapofika pale mkiendeleza kampeni, umekaa chini ukamzungumzia ukamwambia kuna lile mswada ambao huu mswada nilileta bungeni na umefika hapa, ningependa kufuatilia nijue limefikia wapi.
wajua, Jen, tatizo la hili nchi ni watu kutofanya kazi yao. Eti mimi niwe ni mtu wa kukukumbusha kila siku wakati wa kunywa chai, wakati wa kula chakula cha mchana na wakati wa kulala. Kama kazi yangu ni kuweza kufanya hatua hii mpaka hii, yako ni kuchukua hatua ya pili mpaka ya tatu. Ni kila mtu afanye kazi yake. Ikiwa tutakuwa ni masuala ya kukumbushana kila siku, mwaka nenda mwaka rudi. Kenya miaka 56 leo tuna hospitali za rufaa za kitaifa. Tuna Kenyatta na ile ya Eldoret kule, takriban kama 6 tu 7 ndizo tunazo Kenya miaka 56. Saratani haijaanza leo, tumekuwa tukizungumza. Ugonjwa wa figo hujaanza leo, tumekuwa tukizungumza. Lakini angalia mahali tunawekeza, tunawekeza katika ujinga, tunawekeza katika mambo ambayo hayafaidi mwananchi wa kawaida. Tuna ugatuzi, pesa zimepelekwa katika kaunti na kuna magavana kadhaa wanaoweza kufanya kazi na unaona wamejengea watu wao hospitali, wamefanya. Nakumbuka miaka ya nyuma, Jane, utakumbuka kuna wakati kila gavana alipoingia walienda kuchukua mashini za kisasa. Ziko wapi hizo mashini? Utachukua mashini, huna daktari. Utachukua mashini, huna wataalamu wanaojua kuoperate hizi mashini. Kwa hivyo ni kuwekeza katika mambo ambayo hayafai mwananchi wa kawaida, ni kuwekeza katika mambo ambayo hayasaidii kabisa. Tukianza kuwekeza kwa mambo muhimu, tuseme priorities, hii ndio muhimu katika nchi hii, wacha tuanze na hii, kesho hii tutafikia ile ingine ya mwisho. Lakini sasa kama viongozi badala ya kujenga hospitali mnajenga viwanja vya kucheza mpira, badala ya kujenga hospitali mnapaka nyumba rangi. Mimi sielewi tuelekea wapi.
Hivyo basi unasema tu mnyonge bado atasalia kuwa bila
Atasalia. Hii ni jana tumezungumza, video nilizungumzia mwaka moja, utabiri wangu una pasi na mambo yanaendelea. Siku mbili tu tatu Wakenya watasahau na tutaendelea na maisha. Hii ndio tabia ya nchi na ni sharti ishe, ifike mwisho. Ni sharti wanaougua kansa, wanaougua maradhi yote, sio kansa peke yake, bali Kenya nzima, hospitali zote zile ziko level 5 zipandishwe, serikali iwekeze pesa. Na makosa tuliyofanya katika hii nchi ni kukubali afya ipelekwe kwenye ugatuzi.
kuungatuliwa.
Ingelikuwa ni ya serikali ya taifa, kwa sababu angalia asilimia yote ya magavana, asilimia 90 hawajajengea watu wao hospitali. Ni vitu vingine wanafanya vya vituko vituko. Mimi hata ningelipendekeza hii afya irudi kwenye serikali ili serikali iweze kufikia mwananchi wa kawaida kama zamani.
Aha. Na Daktari Nyongesa, nitakuja kwako, maanake sasa tunazungumzia mjadala huu wa saratani, na ukiangalia takwimu ni kwamba visa vinaendelea kuongezeka, wanasema kwamba visa hivyo vimeongezeka kwa 39,000, na wengi wanauliza chanzo ni nini?
Sasa hii shida ya saratani, it's a global issue, sio tu Kenya peke yake, East Africa, hata zile mataifa zimejijenga kama Amerika, Europa, wote wako na wanaathirika na janga la saratani. Na kiujumla tunafikiria kitu cha kwanza ni aging population, yaani watu wanaishi maisha marefu, na vile unaishi ndio basi unapata ile chances mwili yako inakuwa inapata zile cancer causing agents zina attack mwili yako na cells zinabadilika zinakuwa saratani. Pia kitu cha pili ni population. Worldwide population inaendelea kupanda kupanda, na ndio visa pia zinaendelea kupatikana. Alafu kuna zile saratani zinakuja na socioeconomic status. Kwa mfano hapa nchini Kenya na East Africa jumla tunaumia na saratani ya breast, cervix, esophagus. Lakini mataifa zile zimejijenga nazo zina lung cancer, sababu watu wengi wanavuta sigara. Hata ukienda Europa kwa streets unapata watu wengi sana wanavuta sigara. Sasa lung cancer iko juu. So kuna hizo lifestyle diseases, na pia kuna zile saratani inakuja na industrialization, pia obesity. Unapata pia kuna saratani ya matajiri na pia saratani ya watu maskini. Sasa tuseme kijumla,
Ukisema saratani ya watu matajiri na maskini ndo gani hiyo sasa?
sasa ndio tunasema with industrialization, ukiona Europa na Amerika sana sana utapata ni breast cancer na lung cancer ndio ziko kipaumbele, alafu prostate.
Lakini sasa tumeweza kushuhudia saratani ya utumbo, Colon cancer?
Ya utumbo pia iko na mataifa zinazo develop kama Afrika, cervical cancer pia iko juu sana. Sasa unaona sana sana hii cervical cancer iko kwa low socioeconomic status, watu hawajapata chanjo ya HPV. Mataifa zile zimejidumu watu washapata HPV vaccine na hawana hiyo shida ya cervical cancer. In fact unapata ni mama mmoja mmoja tu. Sasa tuseme, yani nilikuwa nasema ya kwamba pia socioeconomic status inakuja na saratani fulani.
Na je, vyakula na hata miswala na Moha, unaweza kubaliana nami kwa sasa ukiangalia katika mtandao wa WhatsApp nakwambia kuna forwards nyingi. Sukari usitumie, amka asubuhi, chukua ndimu, maji moto unywe. Vyakula na maji tuzingatie nini? Watu wanakuambia usile chips, mwingine anakuambia wewe kula nduma. Hiyo nduma ukifikiria impigwa spray. Sasa mpaka unashangaa ule nini?
Nitasema hivi, tatizo kubwa sisi wa Afrika hatukuwa na matatizo ya saratani tangu na zamani. Haya yalikuwa ni matatizo ya wazungu, kwa sababu sisi ni watu ambao tulikuwa tunakula vyakula fresh kutoka shambani. Wazungu zao ni za fridge. Tatizo kubwa la hii nchi ni udhalimu wa serikali na udhalimu wa watu ambao wametikwa majukumu ya kuweza kulinda Wakenya. Kwa mfano kama KEBS, NEMA, KEMRI. Hawa ni watu wanaofaa watie macho katika kile kitu kinachoingia Kenya na kuhakikisha kwamba vitu ambavyo tunakula ni vitu ambavyo vimelindwa na vikiwafikia Wakenya ni vyakula bora. Kansa yasababishwa sana sana na hivi vitu vichafu tunakula. Juzi NTV mumeonyesha kipindi cha nyama.
Yeah, Red Alert.
Yes. Hivi ni vitu ambavyo vinavuka boda na kuingia Kenya na vinapitishwa haraka kwa sababu ya tamaa ya pesa, alafu inaenda ua watu. Nitakupatia kisa cha kampuni inaitwa Geosource. Ilikuja miaka ya 80 kule Isiolo, mahali panaitwa Malkagala. Walikuja na masanduku wakachimba shimo kule wakazika. Hakuna mtu aliwauliza hizi ni nini. Sasa huko tunazungumza watu wanakufa na kansa. Marsabit same thing, watu wanakufa na kansa. Mandera, yani wazungu watoke kule wanatoka waje katika nchi za Afrika, hata makompyuta zile nzezee wakitaka kudump wanakuja kudump hapa, na labda zina matatizo fulani, vyakula, vitu vyote. Sisi tumejifanya wastaarabu, leo hatuwezi pika eti kuna mashini za zinapika chakula yenyewe. Leo hatuwezi fanya fulani. Ukitaka maharagwe huwezi chemsha maharagwe na jiko utengeze githeri, unaenda katika supermarket unanunua ile maharagwe ya mkebe na chapati yako. Chapati pia umpikiwa ni bado kuichukua tu na kuiweka. Kwa hivyo ni maradhi ambayo yanaletwa na udhalimu